Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa makamu wa rais wa Malawi amefariki katika ajali ya ndege. Rais wa Malawi amesema siku ya jana wakati akihutubia taifa kwamba kila mtu aliyekuwa ndani ya ndege iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa nchi hiyo iliyopotea siku ya Jumatatu, watu wote wamefariki. Afisa wa juu wa jeshi Phiri aliwaambia waandishi wa habari kwamba shughuli za utafutaji na uokoaji ziliduwazwa na hali ya ukungu kuzunguka msitu na ikachanganya, ambapo ilikuwa ni shida kuona vizuri. Dr. Chilima mwenye umri wa miaka 51 alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya aliyekuwa waziri wa serikali Kalambara aliyefariki siku 4 zilizopita. Mke wa rais wa zamani Shanil pia alikuwa kwenye ndege hiyo iliyopaa kutoka katika mji mkuu wa Lilongwe siku ya jana asubuhi, iliyokusudiwa kutua kwenye uwanja wa ndege katika mji wa kaskazini mwa Mzuzu, lakini ilirudishwa kwa sababu ya hali ya hewa mbaya. Dr. Chilima amekuwa makamu wa rais wa Malawi tangu mwaka wa 2014. Alipendwa sana nchini Malawi, hasa miongoni mwa vijana, shirika la habari la AFP liliripoti. Hata hivyo, Dr. Chilima alikamatwa kwa kufunguliwa mashtaka mwaka wa 2022 kwa madai kwamba alikubali pesa ili kutoa kandarasi za serikali. Mwezi uliopita mahakama ilitupilia mbali mashtaka hayo bila kutoa sababu za uamuzi huo. Kabla ya taaluma yake kisiasa, alishikilia nyadhifa muhimu za uongozi katika kampuni za kimataifa kama Universal pamoja na Coca-Cola. Bwana Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika tangu mwaka wa 2014. Ameoa na ana watoto wawili. Dr. Chilima anatajwa kwenye tovuti ya serikali kuwa ni mtendaji mchapakazi na mfanisi. Ana PhD katika usimamizi wa maarifa. Na kule nchini Marekani tunaambiwa Trump amerejea katika kampeni akiwa rais wa kwanza kupatikana na hatia ya uhalifu. Donald Trump amerejea kwenye kampeni ya kisiasa wiki hii akiwa rais wa kwanza wa Marekani kukutwa na hatia ya uhalifu wakati ambapo ni mgombea mkuu wa chama. Mwandishi wa VOA Scott Stearns anaangalia jinsi wapiga kura wanavyojibu hatima yake kwenye mikutano ya kampeni. Wafuasi wa Donald Trump waliendelea kumshangilia mgombea wao nje ya jengo la Trump Tower huko New York siku moja tu baada ya rais wa zamani kukutwa na hatia kwa makosa 34 ya uhalifu kwa kugushi rekodi za biashara katika njama ya kufanya ushawishi kinyume cha sheria kwa ajili ya matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2016. Katika ujirani wa Chelsea, mpiga kura Nicholas Wana anasema kwamba kukutwa kwa hatia ni jambo baya sana. Anakuambia nchi inahitaji Trump wa awamu ya pili. Nicholas Wana, mpiga kura mkazi wa New York, amesema alipokuwa madarakani kwa miaka 4 tulikuwa hatuna kile ambacho tunakipitia hivi sasa. Anasema vita na kila kitu kingine, na usisahau unajua uchumi na mfumuko wa bei. Kwa hivyo ningependa arejee tena na kushughulikia masuala ya kibiashara kama mfanyabiashara. Huku Maryland, mpiga kura Uncle Lupidi amesema madai ya Trump kwamba kesi yake iliibwa, anasema si mazuri kwa chama cha Republican au kwa nchi. Naye mpiga kura kutoka Maryland Asman Kaofi amesema hakuna kitakachotokea mpaka kiachane na Donald Trump. Tunaamini katika uchaguzi, tunaoziamini mahakama, tunaamini wanakuambia wanachama wa jopo la kisheria ambao walitoa maamuzi kwa sababu ya Wamarekani wenzetu, mpaka chama kwa ujumla kituambie thamani za Marekani kama ninavyoziona. Kamwe sitakipigia kura chama cha Republican. Mpiga kura Margaret Benezi amesema kwamba hata kwa kukutwa na hatia ya uhalifu Trump anaaminiwa zaidi kuliko Joe Biden. Margaret Bendize, mpiga kura na mkazi wa Maryland, pia amesema Biden kwa kweli mimi ninavyomuona ni feki na pia ni feki kihisia. Asilimia 90 ya Warepublikani waliojiandikisha bado wanamuunga mkono Trump kwa mujibu wa ukusanyaji wa maoni uliofanywa na Reuters. Asilimia 10 iliyobaki ya Warepublikani hivi sasa ni rahisi kumpigia kura Trump. Huenda hilo linaweza kuleta tofauti katika uchaguzi wa karibu ambapo wagombea wote wawili wanahitaji kushikilia ngome zaidi na kuwapata wapiga kura huru.
Na tukitoka Marekani twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa mwendesha mashtaka wa ICC anafanya uchunguzi wa dharura kwa tuhuma za uhalifu wa kivita katika mji wa Al-Fasher kule Sudani. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC anafanya uchunguzi wa dharura kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika mji wa Al-Fasher huko Darfur, ambapo umekuwa uwanja mpya wa mapambano kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya RSF. Katika taarifa ya video iliyotolewa siku ya jana, mwendesha mashtaka Karim Khan amesema ICC inafanya uchunguzi wa kina kuhusu uhalifu na kuambia wa kinyama unaowezekana kufanywa hivi sasa huko Darfur. Wanasema nina wasiwasi mkubwa kuhusu shutuma za kusambaa uhalifu wa kimataifa unaofanywa huko Al-Fasher na maeneo yanayoizunguka kama tunavyozungumza, Khan alisema, akiongeza kuwa ofisi yake inachunguza tuhuma hizo haraka iwezekanavyo. Wachunguzi wake wameona kuna shutuma za kuaminika kwa kile kilichoonekana kama ni mashambulizi ya kikabila dhidi ya raia, ubakaji mkubwa na mashambulizi dhidi ya hospitali, aliongeza katika taarifa hiyo. Nchini China tunaambiwa nchi hiyo imetoa mwiko kwa jumuiya ya BRICS kutimiza dhima kubwa. Wanasema waziri wa mambo ya nje wa China ametoa wito huo wakati ambapo nchi za magharibi zimeweka vikwazo na vizingiti vya kibiashara dhidi ya nchi yake. Kampuni kadhaa za China zinakabiliwa na vikwazo vya nchi za magharibi kutokana na msimamo wa China kuiunga mkono Urusi katika vita vyake nchini Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa China alikuwepo mjini Hilsey nchini Urusi kuhudhuria mkutano na mawaziri wenzake wa mambo ya nje wa Urusi, Brazili, India pamoja na Afrika Kusini. Waziri Wang amesema jumuiya ya BRICS iliyopanuka inapaswa kujenga mkakati wa ushirikiano katika msingi wa masoko ya nchi zinazoinukia duniani. Na Amnesty International imeishutumu jeshi la Nigeria kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Shirika la Amnesty International limeshutumu jeshi la Nigeria kwa kuwazuia kinyume cha sheria wasichana na wanawake waliotoroka kutoka mikononi mwa Boko Haram. Ripoti ya shirika hilo imesema jeshi linaamini kuwa wasichana hao wanakuambia wanaliunga mkono kundi hilo la itikadi kali. Katika taarifa yake, jeshi limekanusha madai hayo ambayo shirika la kutetea haki za kibinadamu limesema yalitokana na mahojiano yaliyofanywa mwaka 2019 hadi 2024 na wanawake 126 ambao zamani walikuwa mateka. Wahanga 31 wamesema walishikiliwa kinyume cha sheria katika kambi za jeshi kwa siku kadhaa hadi karibu miaka 4 kati ya mwaka 2015 hadi katikati ya mwaka wa 2023. Ripoti hiyo imesema hatua hiyo imetokana na dhana au msimamo yao kuhusu kundi la Boko Haram. Umoja wa Mataifa umesema kundi la Boko Haram limewaua zaidi ya watu 35,000 mpaka sasa.